Uhalisia, achana na huku mnavyoigiza, yani kwenye mahusiano yenu ya mapenzi tofauti na mnavyoigiza.
Kwanza sisi sio wapenzi wa mahusiano hayo. Kwa hiyo mimi labda nitaizungumzia experience yangu na yeye ataizungumzia experience yake. Binafsi mimi sikuwahi kukutana na hii changamoto ya namna hii, kwa sababu pia sikuwahi kuwa na serious relationship kiasi hicho. Kwa hiyo siwezi kusema nilikutana na hicho kitu kwa sababu sikuwahi kuwa na serious relationship.
Kwako pale. Kwanza mambo, sikukusalimia mwanzo zamani.
Poa. Sikia.
Okay, kwa hapa ulipofikia wewe Manyanya, unahisi unaiziishi ndoto zako?
Yes. So yeah, naona nimezaliwa katika dunia ambayo natakiwa niishi ndoto zangu. Kwa hiyo bado nakuwa humu. Nafikiri nikishakuwa mkubwa, nikiwa mature, nitasema sasa naanza kuishi, lakini nimeshazaliwa katika dunia yangu. Yeah.
Nitaomba kila mmoja wenu aniambie ni changamoto zipi ambazo mnazipitia mkiwa location mnashoot wawili.
Ah, changamoto labda uanze na Vai.
Kwa nini sasa?
Sawa, changamoto ambazo nazipitia actually ziko nyingi, hatuwezi kuzimention zote, lakini kwa ufupi ni kwamba changamoto ni tunapata changamoto kubwa za mazingira, mandhari, maeneo ambayo tunaenda kushuti. Sometimes unakutana na changamoto kubwa sana. Unaweza kwenda sehemu kuna watu wengi, labda kuna watu wanataka waangalie, kuna watu wana activities zao wanafanya, kuwatuliza maeneo ya watu na nini, yanasumbuaga sana. Ndio maana sometimes tunachelewa hata kumaliza kazi, tunachelewa kuposti hiyo. Nafikiri kubwa ni hilo la kimazingira, lakini la ndani sisi wenyewe kama wenyewe, we good, we good.
Nahisi ni changamoto kubwa ni hiyo ambayo ameongelea.
Nini kinakupa confidence ukisimama mbele ya kamera?
Eh?
Kinachokupa confidence ukisimama mbele ya kamera?
Ah, confidence mimi si mwigizaji toka lini akakupa kamera?
Haupendi kamera?
Hakuna mwigizaji ambaye yani hakuna chochote yani, kwanza situmiagi kilevi, situmii chochote.
Kuna kitu chochote ambacho unatumia?
Ni vile tu ni kazi yangu natakiwa nifanye. Sidhani afu mimi sijawahi kuogopa hivyo vitu. Kwamba ni risk confidence kwa sababu ya kamera.
Sasa mimi kazi yangu ndo kamera jamani, yaani hiyo mimi ndo naishi nayo hii kila siku, nikilala, nikiamka, nikienda, nikirudi, I always naishi katika kamera. Kwa nini leo nije kuogopa kamera? Ni kama mkulima sasa aanze kuliogopa jembe lake mwenyewe, nafikiri atakuwa mkulima tena? Hawezi kuwa mkulima. Kwa hiyo sihofii chochote na situmii chochote cha kuniongezea nguvu nikiwa mbele ya kamera.
Na kama isingekuwa uigizaji, pengine ni kazi ipi ulikuwa unatamani sana ungekuwa unafanya?
Usingekuwa uigizaji, sijui nilikuwa nafanya kazi gani, kwa sababu nazungumzia future ambayo bado sijaifikia, lakini nilitamani sana hapo zamani kuwa mwanamuziki, kuwa artist, hususan katika masuala ya rap. Hiyo ndo nilikuwa naiwishi sana. Yeah.
Kwako
Mimi jamani, mimi nilikuwa na ndoto za uigizaji toka hapo, yani sikufikiria kazi nyingine, labda nursing kidogo nilikuwa napenda.
Ulikuwa unapenda kuwa nesi. Okay. Na ukiachana na kipaji cha kuigiza, si ndio? Ambacho pia ni kazi yako. Una kipaji chochote cha siri ambacho watu hawakijui?
Hakuna, hicho ndo kipaji changu kikubwa na ndo hicho hicho.
Tunaimbaga.
Wewe ni hicho hicho, hamna kipaji kingine cha siri.
Ah, yes.
Na wewe?
Ni ku rap na talent ya ku rap kabisa, lakini pia sijui kama ishakufa uipo. Zamani nilikuwa na talent ya mpira, kucheza mpira sana eh. Na nafikiri ni hivyo tu vikubwa nilikuwa nayo.
Kwa hiyo kwa hapa Bongo ni msanii yupi ambaye wewe kwako ni favorite? Kwa sababu ulisema unapenda muziki pia.
Favorite kwenye engo gani?
Msanii yupi yani kwako wewe ni msanii yani yule msanii bora yani unamkubali wa kuimba wa muziki yani.
Wa muziki yeah. Okay, sawa.
Kwa rap, kwa
Nataka niulize hicho.
Yeyote yule kutoka msanii
Mimi nawapenda wote kiukweli, kwa sababu naupenda sana mziki wa nyumbani na wasanii wengi wanafanya vizuri. Ndio maana hata katika playlist yangu ya nyimbo 10 huwezi kukuta nyimbo 10 zote za msanii mmoja, utakuta nyimbo 10 za wasanii tofauti tofauti. Hii inamaanisha kwamba nawapenda wote, navutiwa na wasanii wote yeah.
Kwako
Mimi msanii wangu pendwa
yule mmoja ambaye nyimbo zake yani nyingi zipo kwenye playlist yako.
wote, kusema kweli, wote wote, kwa wanawake, kwa kwanza kabisa Zuchu, ila wote nawapenda.
Sasa tukija kwenye upande masuala ya kijamii, unahisi nini kinakosekana kwenye kizazi cha sasa?
Kwenye nini?
Kwenye kizazi cha sasa upande wa malezi, unahisi nini kinakosekana?
Upande wa malezi. Upande wa malezi kiukweli tuna changamoto kubwa ya maadili. Maadili yetu sasa hivi aisee, ni mtihani mno, ni mtihani mno. Nafikiri hichi kipengele wazazi wa sasa hivi na sisi wazazi wa kesho Tunatakiwa tukisimamie kwa jitihada kubwa mno na za makusudi. Kuna namna naona tumepoteza misingi ya malezi mazuri na malezi bora kwa watoto wetu. Tulivyolelewa sisi ni tofauti na leo hii nikimwangalia mwanangu mdogo jinsi ambavyo namlea mimi is very different. Mimi namlea kwa kumbebish sana. Wakati mimi nilivyolelewa nikisema nimlelee yeye anaweza kaisi mimi namchukia, simpendi na vitu kama hivyo. Lakini naona kabisa kuna namna fulani tunatakiwa tuongeze nguvu katika kusimamia maadili ya watoto wetu, kwa sababu maadili yanabeba discipline, yanabeba imani, ni package iliyokamilika ambayo yote inapatikana kwenye malezi, ambayo kiuhalisia nikikiangalia kizazi chetu hichi ambacho tunakuwa nacho na nikiangalia kizazi kilichopita, oya, ni njia mbili tofauti. Kwa hiyo naiona hatari kwenye kizazi hichi tusiposimamia vizuri maadili yetu.
Nitauliza swali moja moja la mwisho, naanza na Vaileth. Wewe ni fashion trend ipi hauwezi kabisa kuruka nayo? Yaani hiyo bora ikupita.
Pensi. Short pants, vile vipensi vya dada vile. Bora tu inipite.
Kwa nini?
Sio vitu vyangu kabisa, hapana.
Hili swali lingine naenda kwako Manyanya, ni ukipata nafasi ya kuzungumza na Manyanya kwa miaka 10 utamwambia nini?
10 iliyopita ama ijayo?
Yaani hili swali ni kipindi wewe ulipokuwa na miaka 10. Kama sasa hivi sasa ungepata kujishauri wewe ulipokuwa na miaka 10, ungejishauri nini?
Ah, nikiwa na miaka 10 napenda okay. Kwanza ningemshauri Manyanya kwa sababu Manyanya bado ni msanii mchanga sana. Mimi namtazama hivyo, bado ni mdogo, kwa sababu pia ndio kwanza amefunguliwa mlango wa kuingia katika dunia hiyo ambayo anaota kuishi humo, dunia ya uigizaji na sanaa. Kwa hiyo ninachomuomba sana huyu Manyanya azidishe sana jitihada katika kazi ambayo anaifanya. Nachomuomba huyu Manyanya asijisahau kwa hatua yoyote ya mafanikio na pongezi na faraja anayopewa, isiwe kilevi kwake, sawa eh? Nachomuomba Manyanya huyu abaki katika asili yake na halisi, ili afikie katika ile ndoto ambayo anaifikia.
Na kwako unaweza kumshauri nini Vaileth kwa miaka 10?
I say kwanza ndo kwanza tupo, yani yupo kwenye kujitafuta, asilizike. Unajua kuna namna tukutana watu wawili watatu na mbona kama nimeshananiliwa. Hapana, yani bado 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 awe mwenye njia. Unajua kuna mwigizaji kila siku unaona kama hajawahi kufanya, na uishi awe hivyo pia, awe mcha Mungu, asisahau, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo kila kitu, yeye ndo anaweza akaswitch maisha yake, huyu Vaileth wa miaka 10. Kwa hiyo nahisi iko ndo kitu kikubwa zaidi, afanye kazi sana, asali sana, kama ni mtu kusali basi hivyo.
Asanteni sana, mimi naitwa Mansa na ninawaomba muendelee kufanya kazi nzuri, tunawapenda.
Asante, nakupenda pia, nashukuru.